Ile picha nimeifuta. Ally Kamwe kaongea kwa mdomo wake. Si timu yenye uwezo kuleta ubingwa wa shirikisho au wa CAF hapa Tanzania ni Simba. Vitabu vya dini vyenyewe vimetabiri timu pekee kutoka Afrika Mashariki italeta ubingwa wa CAF ni Simba Sports Club. Vitabu vya dini.
Ndio.
Soma Ufunuo.
Tasoma.
Nyinyi mmekaa tu. Soma kwenye vitabu vya dini utaona vitabu vyote vimetabiri vyote. Soma vitabu vimetabiri. Wewe uje ushindane na Simba.
Ndio.
Timu ambayo mpaka sasa hivi yani Simba ni timu tunaita velocity football. Choice.
Nimekuelewa.
Kuna muda lazima tukubali ubora wa Simba. Kuna muda lazima tukubali uwepo wa Simba. Wachungaji walishatabiri. Yule mchungaji alikuja na fumbo, alisema kuna timu moja itatoka, kuna timu moja itafika mbali. Alifumba kwa sababu ataonekana mshabiki wa timu fulani, lakini kitabu kilitabiri timu italeta ubingwa ni Simba Sports mpaka mwaka ulitajwa.
Kumbe
Ukisoma vitabu vya Mungu vya dini, mpaka mwaka ulitajwa Simba kipindi italeta ubingwa wa shirikisho hapa Tanzania, ndio mwaka huu sasa.
2025.
Hey, sasa kama kitabu cha dini kimetabiri ubishe wewe, who are you? Wewe ni nani?
Kizinga wapo
Yaani ubishana kitabu cha dini na mkosi Yanga ambao anaupata. Simba akishachukua ubingwa, kombe la shirikisho linafutwa na Yanga hana uwezo wa kuchukua klabu bingwa. Sio hata tutambia nini? Mbona Mungu alivyokuwa mkubwa?
kuchukua
Simba akichukua ubingwa, kombe la shirikisho linafutwa alipo. Sasa Yanga atachukua klabu bingwa. National anafanya kazi gani? Yaani nikuuliza swali. Kombe Simba akishalichukua linafutwa alipo kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaweka rekodi Tanzania, timu inayobeba kombe la CAF ni Simba. Linafutwa. Kwa akili yako Yanga anaweza kwenda kushindana na Elina National kuchukua ubingwa wa klabu bingwa?
kwa uwezo wao, ubora waliokuwa nao.
Upi? Uwezo gani? Upi? Pacome, Aziz Ki, Chama, sijui nani Musonda wanaitwa poor player. Poor player. Do you understand poor player?
Yes, I understand.
Yaani poor player ni wachezaji wa daraja la chini. Yaani wachezaji wa daraja la chini. Pacome, Aziz Ki, Chama sawa sawa na wachezaji wanaocheza ligi daraja la pili. Hauwezi kufananisha na Mpanzu, graphic person people. Mpanzu.
Hiyo umeitajaje hiyo?
Yaani narudia. Pacome, Aziz Ki, Chama, Musonda ni poor player. Wachezaji wa daraja la chini. Hauwezi kuwafananisha na wachezaji wakubwa wenye quality player. Sasa hivi wachezaji wa Simba wanaitwa international player football, international player. Yaani kama hujui, Madrid wametuletea sisi ofa. Wanamtaka Mpanzu. Tumemwambia hii tukupeni Mpanzu, tugeeni Mbappe, mtupe na hela tuwape Mpanzu.
Na mbali bwana huko.
Madrid wamekuja, sikiliza. Madrid wamekuja wametuletea sisi ofa, wanamtaka Mpanzu. Tukamwambia thamani ya Mpanzu, mtupe Mbappe, mtupe na hela ndo tuwape Mpanzu.
Hii
Wewe unajua Mpanzu shingapi? Mchezaji mwenye definition shingapi? Mchezaji anajieleza kama somo la physics. Definition of Mpanzu ipo baba shehe.
dara ya kweli hayo.
Definition of Mpanzu, the revolution of football in Tanzania. Branch of Mpanzu kuna Kibu Dennis. Branch of Mpanzu napata Jean Charles Ahoua. Branch ni mchezaji mwenye hawa atakupeka list of Mpanzu.
Natosha hiyo.
Utakimbia. Utakimbia. Yaani Simba ni timu kubwa Afrika.
Wewe unaiona.
Waarabu wote sasa hivi wanaogopa Simba. Waarabu wote. Yaani Mwarabu akipangiwa na Simba anakimbia. Waarabu wote wanaogopa Simba.
Hadi warasi Marekani pia.
Narudia, Waarabu wote. Msimu ujao Simba tunaenda kucheza kundi moja na Bayern kwenye michuano ya klabu bingwa ya dunia. Nikishachukua mimi kombe msimu ujao, narudia, napochukua mimi kombe, Mpanzu anaenda kucheza na kina Mbappe kundi moja. Umemwona Aziz Ki yule? Aziz Ki kaandika barua, anataka avunje mkataba wake. Kashasikia za chini chini Simba inamtaka. Aziz Ki unajidanganya, sisi hatukutaki she. Baki kwenye Yanga yako. Sisi hatuwezi kuchukua wachezaji magarasa.
Ubora wake mkubwa mnamkata
Upi ubora gani? Nitajie, nakupa kazi. Nakupa kazi. Hela hii hapa nakugea. Nakupa nini?
kazi.
Kazi, hela hii hapa. Hii hapa. Nakugea hela hii hapa. Ukinitajia nakupa hela hii hapa. Hii nakupa hii. Nitajie namba 10 gani Tanzania? Kaja mwaka wa kwanza tu. Mwaka huo wa kwanza. Goli lake inapeleka timu nusu finali, goli lake inapeleka timu finali. Nitajie na hela hizi hapa nakugea.
Nitajie. Yaani kuongezee. Chama nitajie Chama. Taja. Nakupa hela hizi hapo.
Ndala.
Namba 10 wewe. Yaani hii inatoa onyo wakome. Yaani narudia, natoa onyo. Wakome kumfananisha namba 10 wetu Jean Charles Ahoua na takataka zao. Wewe nisikilize. Nimekuwekea mezani hapa hii. Hii 70,000. Nitajie namba 10 gani? Kaja kwa msimu wa kwanza, mguu wake unapeleka timu nusu finali, mguu wake unapeleka timu finali. Namba 10 gani nitajie? Ukinitajia 80,000 hii Aziz Ki. Mwaka gani? Ule mwaka wa pili. Nimekwambia mwaka wa kwanza anakuja mchezaji namba 10, nitajie 70,000 hapo. Aziz Ki mwaka wa pili. Jean Charles Ahoua anakuja mwaka wa kwanza, mguu wake anapeleka Simba nusu. Mwaka wa kwanza mguu wake anapeleka Simba finali. Hawa ni wale wachezaji kama unavyomwona Diamond. Kila siku hajui kuimba, hajui kuimba anachukua tuzo tu. Hajui kuimba ndo msanii mkubwa ndo Ahoua. Hajui kucheza anaongoza assist, anaongoza magoli, sio anachukua nini? Ndio Jean Charles Ahoua. Wachezaji wenye level kubwa. Kama hujui nisikilize wewe.
Hamna namba 10 bora kama Ahoua.
Ngoja nichukue hela yangu kwanza. Umeshindwa kujibu. Ningekupa hela zote hizi. Ngoja nikumbe mdogo wangu. Umemwona Ahoua?
Ahoua.
Ahoua. Mimi simjui jina lake. Yule mchezaji
Wanayanga wapita kumwita hawa.
kama hujui yule mchezaji, kama hujui. Simba tulichofanikiwa msimu huu tumepata wachezaji wanaojua mpira na wachezaji wenye moyo na timu. Simba tuna wachezaji wana moyo na nini na timu. Na mchezaji hawezi kuwa na moyo na timu ukiwa unamlipa 400,000 kwa mwezi. Yaani hauwezi kuwa na wachezaji unalipa 300,000 kwa mwezi wa kupeleka robo finali. Na ndio maana wao walishindwa kwenda robo kwenye goli moja, wachezaji walipwa 700,000 kwa mwezi. Sasa mchezaji unampa 700,000 na kupeleka robo finali. Simba mchezaji bana alipo hela ndogo analipa milioni 25, hiyo ndio hela ndogo kwa mwezi. Milioni 25.
Sio mchezo.
Sisi tushabadilika kwenye uso wa mpira Afrika Mashariki. Sisi hatupo kama wao, sisi tuko wenyewe.
Sio level yenu.
Tuna kisiwa chetu, wao na kisiwa chao. Wao na kisiwa chao Zanzibar, sisi tuna kisiwa chetu Kafu.
Tofauti wake
Yaani wao wana kisiwa chao kule Muungano Cup, sisi tuna kisiwa chetu fainali za Kafu. Kwa hiyo kila mtu ana kisiwa chake. Kwa hiyo kuna muda tuheshimu klabu ikifanya vizuri. Jana Jerimulo, kuna mtu mbishi kama Jerimulo?
mna
Nitajie, kuna mtu mbishi kama Jerimulo?
sijaona.
Jerimulo anakwambiaje? Ipongezeni Simba. Simba anacheza fainali ya pili Afrika. Jerimulo.
Nasema
Babalevo anakwambia ipongezeni Simba. Uchebe Yanga leo hii wanamuandama, wanamuita timu wasi, si nini? Kwa hiyo timu ikifanya vizuri asisifie, washazoea uchawa. Kizinga alikuwa mshabiki mzuri sana. Kuna muda anaongea ukweli Kizinga vizuri sana. Baada ya kuingizwa kwenye mfumo wa uchawa tu, baada ya kuingizwa katika mfumo wa kusafirishwa kama maiti, basi sasa hivi.
ingia kwenye mfumo.
Yaani Kizinga kakaa na elimu yake kwanza, si kama kasoma. Yaani kakaa kabisa eti oh, Simba wamepelekwa na marefa, wale marefa wenyewe wamepeleka Simba tu kwa sababu lile goli ya penalti yao penalti, lile goli goli. Kwa hiyo penalti ya Kibu hajaiona. Ya Kibu hajaiona. Basi tufanye wanavyotaka wao. Tutoe VAR, tutoe VAR sasa tuhesabu. Tuache vile vya matokeo, tutoe VAR. Tufanye penalti ya Kibu penalti, penalti ya kwa wale penalti, lile goli goli. Matokeo ni ngapi ngapi? Si 2-1. Angeenda yule msauzi. Ah, jibu, si Simba imebebwa?
Singeenda.
Simba simebebwa. Penalti ya Kibu penalti. Penalti ya kwa ile penalti. Goli kwa lile goli. 2-1 angeenda.
Singeenda.
Iheshimuni Simba. Wanayanga kuanzia sasa hivi mkiamka asubuhi mje Msimbazi muamkie jengo la Simba. Hii kazi na hapa wanayanga. Kila siku asubuhi akiamka Jangwani kwao, waende Msimbazi waiamkie shikamoo Simba, shikamoo Simba, shikamoo Simba. Waiheshimu Simba.
Sasa Ndala, kwa kumalizia malizia tumeongea hapa refu kweli yani. Kwa kumalizia mpinzani ambaye mnaenda kukutana naye ni RS Berkane. Utafikiri ni mchezo wa design gani? Maana wengi wanasema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa maana Berkane somo wa mchezo kwa timu zote ulizokutana nazo pia ni vibonde vyake pia.
Alikuja Mabululu hapa. Wasi Maberekane. Alikuja Mabululu hapa tukamwambia thamani yake si bilioni 7 si bilioni ngapi. Alikuja Mabululu hapa.
Tuliambiwa Mabululu si nani mkubwa, si na nini mkubwa. Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Mabululu kaja. Utuambie si Berkane. Berkane of course ni timu nzuri. Timu nzuri Berkane imechukua ubingwa wa CAF sio mara moja, ni timu nzuri. Lakini uzuri wake haiwezi kututisha sisi. Yaani Berkane haiwezi sisi kututisha.
Haiwezi.
Haiwezi kututisha Berkane na uzuri wake wote. Yeye kachukua ubingwa mara nyingi, sisi tupo nafasi ya 4 Afrika, hawezi kututisha. Mdogo wangu kuna muda tuiheshimu Simba.